Serikali inaendelea kuheshimu na kutekeleza misingi ya utawala bora kwa kuzingatia viwango vya kimataifa, sera zetu na sheria za kazi kwa jumla yake. Baraza hili liliundwa tarehe 13 Septemba ya mwaka 2021 na katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na miongozo linatakiwa kuishi kwa miaka 3. Hivyo ninatumia nafasi hii au fursa hii kuwapongeza kwa moyo wa dhati mlioonyesha katika kutekeleza vyema majukumu yenu kwa ufanisi mkubwa, lakini kuhakikisha kwamba malengo ya kuanzishwa kwa chombo hiki yanatimia kwa viwango vya juu sana. Ushirikiano wenu kupitia vikao mbalimbali ofisi yetu imeupata na yako baadhi ya mambo yamefanyiwa kazi. Aidha, yako masuala mengineyo ambayo yapo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji na yako masuala mengineyo tunapoanza vikao vya baraza jipya vitakavyokuja hivi karibuni yanatakiwa tuyaangalie kwa jicho la karibu sana. Na hapa, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nakusudia hasa kwa wale ambao watapata nafasi ya kurudi tena, waelewe kwamba msingi mkubwa ni muendelezo na sio uanzaji upya. Muhimu zaidi, yako maeneo ambayo inatakiwa tuyafanyie kazi, na hasa eneo la ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi. Changamoto zilizopo katika sheria ya usajili wa vyama vya wafanyakazi ni kubwa sana. Mimi binafsi kama mwanasheria ambaye nimepata nafasi ya kuiangalia sheria zile, ninaridhika kabisa kuona kwamba hatuwezi kuwa na taasisi ambayo anayetekeleza majukumu ana kazi moja tu ya kusajili na hana kazi nyingine ya kuuliza hata pale mambo yasipokwenda vizuri. Matarajio yangu kama waziri, kupitia vikao vya LESCO tutashauriana vizuri juu ya kipi ambacho kipendekezwe, kibadilishwe, kipi kiongezwe. Nitoe rai kwa wajumbe kuendelea kushirikiana na ofisi yangu kwa kunipatia maoni na ushauri kupitia wizara, kupitia ATE, kupitia TUCTA na taasisi mnazotoka kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta ya kazi na ajira inazingatia misingi ya kazi yenye staha kwa maslahi ya waajiri na wafanyakazi nchini kote.